Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jumapili ijayo tutakuwa na sadaka ya mpango mkakati. Mpango nini? Mpango nini? Mpango nini? Mkakati. Fungua kitabu cha Isaya 53 mstari wa 10. Kitabu cha Isaya 53 mstari wa 10. Kama umepata unaweza kunisomea. Laiti mzalendo angenisomea. Isaya 53, kichwa cha ujumbe mapenzi ya Mungu. Tunaendelea na somo la mapenzi ya Mungu.
Tasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Isaya mlango wa 53 mstari wa 10. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapomfanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake.
Na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Mapenzi ya Bwana kwa huyu ambaye Bwana aliridhika kuchubuliwa. Bwana aliridhika achubuliwe, lakini pia ameridhika ahuzunishwe kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana akamtoa mwanaye Yesu, akaridhika kabisa achubuliwe, akaridhika kabisa ahuzunishwe. Anasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, utaona uzao wake, utaishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Tulikuwa tumezungumzia vipengele vitatu. Nasema mapenzi, yani kuelezea mapenzi ya Mungu katika maeneo matatu. Tukaanza kuzungumzia juu ya mapenzi ya Mungu kibibilia. Nafasi ya kwanza, sehemu ya kwanza katika vifungo vinne, mapenzi ya Mungu ni namna nyingine ya kusema sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu. Ukisema mapenzi ya Mungu, maana yake umesema sheria ya Mungu. Daudi anafananisha sheria ya Mungu kama sheria yako. Maana yake sheria yako au mapenzi yako. Tunapofanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, maana tunaifanya sawa sawa na sheria ya Mungu. Tunafanya sawa sawa na sheria ya Mungu. Lakini pia Paulo anafananisha sheria ya Bwana kuwa ni kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwenye kitabu cha Rumi 2 mstari wa 18 utakuta anasema kuyajua mapenzi ya Mungu au kujua sheria yake Mungu. Kwa hiyo kuijua sheria yake Mungu, maana yake Mungu anatuagiza katika njia ambayo anatutaka sisi tutembee nayo. Unapotembea kwenye sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu anayokuagiza, namna kutembea, namna ya kuishi, namna ya kuzungumza, hata kuwaza. Kuna mahali Paulo anasema tumepewa nia ya Kristo makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Mungu ametukirimia vitu vingi, lakini siri ya kupokea lazima uishi au tembee kwenye sheria ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupa nia, ufahamu wa kimungu, ili tuweze kuyajua tuliokirimiwa. Na kuyajua tuliokirimiwa ni katika kujilisha neno la Mungu, ili tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu, tuweze kutembea sawasawa na sheria ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sheria inaweza kuitwa sawasawa mapenzi ya Mungu, lakini pia inaweza ikaitwa maagizo.
Maagizo. Mungu alimwita Musa juu ya mlima wa Sinai, akasema naye kwa siku 40, akimpa maagizo hayo, maelekezo namna atakapokuja aanze kueleza wana wa Israeli watembeje, wakaeje, maana wanakwenda kwenye nchi wa Kanaani ambaye tabia zao ni mji uliojaa miungu, mienendo yao, na kilichowafanya Wakanaani waondolewe liwekwe taifa lingine kwa ajili ya kutokwenda kwenye sheria ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akalianzisha taifa ambalo atalifundisha tabia yake, sura yake, watembee, watembeeje, wakaeje, wakatengwa kikundi kidogo cha Waebrania ambaye mpaka leo imekuwa ni mfano kwetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maagizo yake, maana yake inahusisha maneno yote ya Mungu bila kupunguza, bila kuongeza. Namba mbili, mapenzi ya Mungu inaweza kuelezea chochote kile ambacho Mungu anaonyesha shauku, kiu yake, kila ambacho Mungu anakitamani tukifanye. Maana yake mapenzi ya Mungu, kile ambacho Mungu anakionyesha shauku yake tukifanye. Kwa hiyo tunapofanya kwa usahihi inaitwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Maana yake tumefanya yote, tumefuata maagizo yake yote bila kupunguza, bila kuongeza. Kwa hiyo unakuwa umeyafanya mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa mfano, ni mapenzi ya Mungu yaliyodhihirishwa kwamba kila mtu aokolewe. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Ukiwa nyumbani utasoma Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4. Kusudi la Mungu watu wote waokolewe. Lakini Petro wa pili mlango wa 3:9. Kwa hiyo kila mapenzi ya Mungu ni kila mtu aokolewe. Lakini pia mapenzi ya Mungu kila aliyeokoka asiondoke kwenye neema au asianguke. Asiondoke kwenye neema. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 6:40 utakuta wale wote ambao Mungu amewapa, maana yake wote wafikie uzima milele, asiwepo hata mmoja akaikosa mbingu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Lakini mpaka leo kuna watu hawajaokoka bado. Mpaka leo kuna watu wanaokoka, kukutana na kila jaribu dogo tu anamwacha Mungu. Lakini si mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu, kila anayeokoka asimame mpaka mwisho. Mapenzi ya Mungu watu wote. Hiyo ndio kusudi la Yesu kuja duniani, wote wafikirie toba. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu anatamani wokovu wapate watu wote. Hiyo ndio kiu ya Mungu. Na ndio maana mpaka siku ile Yesu anapaa agizo kuu, enendeni mkawafanya mataifa wote kuwa nini? Wanafunzi wangu, mkiwafundisha. Kufundisha maana yake kuwaelekeza zile sheria za Mungu, mkiwafundisha. Kwa hiyo ni muhimu sana, ambayo hapa kanisani pia tunataka tujirekebishe. Watu wanapookoka hatuwapi yale mafundisho ya kwanza kulia wokovu. Hayo ni muhimu. Kwa hiyo sasa hivi mtu akishaokoka tutakaa naye katikati ya wiki. Taangalia muda ambaye anapata nafasi tuweze kuzungumza naye. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ukiwa nyumbani utasoma kitabu cha Zaburi ya 40 mstari wa 8. Anasema hivi, kuyafanya mapenzi yako ee Mungu wangu ndio furaha yangu. Hiyo ndio furaha ya Daudi, kuyafanya mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Hiyo ndio furaha. Lakini pia anasema, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Imo moyoni mwangu. Kitabu cha Ayubu 23 mstari wa 12. Ayubu 23 mstari wa 12. Ayubu 23 mstari wa 12.
Tasoma kama ilivyoandikwa Ayubu 23 mstari wa 12. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya mdomo yake, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Sikurudi nyuma kuiacha Amri ya midomo yake, maagizo ya Mungu. Kuna wakati unafika sehemu unakutana na tufani na dhoruba, unajikuta unarudi nyuma na kuiacha maagizo. Ukifikiri utakuwa salama, kumbe ndio unajiangamiza kabisa. Katikati ya jaribu kuna mtu mwingine ambaye anaona majaribu yamekuwa mazito, hata kuja kanisani ni kusukumwa. Utafikiri amekosana na Mungu. Wakati mwingine watu wanakuwa hawaji kanisani kabisa, kwani majaribu. Sikiliza mpendwa, wakati wa majaribu ndio kipindi cha muda wote kwa kanisani, muda wote, kwa sababu Mungu atakuwa anazungumza na wewe kukutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaka kutoka nje ya sheria ya Mungu, unapokuja kanisani, Roho Mtakatifu atasema na wewe kwa sauti, atasema wewe kupitia neno au kupitia ile mhubiri au kupitia nyimbo zinazoimbwa pale. Unapita kwenye tufani, Zaburi 23 inaimba, unaanza kusikia moyoni, unasikia. Lakini unapokaa kutokuja kanisani, maana unakaa mbali na Mungu. Unapokaa mbali na Mungu ni rahisi kurudi nyuma na kuiacha nini? Sheria ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ayubu anasema hivi, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yako, nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki. Yupo katikati ya jaribu, yupo katikati ya mateso, amefiwa na watoto wote, kila kitu kimeondoka, kila kitu. Na ukitaka kujua hayo unayopitia, japo Mungu ameruhusu, lakini si mapenzi makamilifu wa Mungu uteseke. Anayetesa ni shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 mpaka mstari wa 12, utaona Ayubu anaongea kumchonganisha Ayubu. Utaona shetani anazungumza kumchonganisha Mungu na Ayubu, anatafuta mlango, na aliporuhusiwa aliyetesa si Mungu, ni shetani. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini kilichomsimamisha Ayubu, hakuwahi kuiacha sheria ya Mungu. Ametunza ile sheria ya Mungu zaidi ya chakula. Maana yake hata wakati chakula hakipo, bado Ayubu aliendelea kutunza kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Njaa isikufanye ukachepuka nje ya mapenzi ya Mungu. Njaa, njaa, una njaa kuolewa, unafika sehemu unachepuka, unatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Ndoa imetikisa. Mume unaweza ukakaa na mume miaka 20 na adui akaingia akakutenga na yule mwanaume, ukajikuta mwenyewe na ulimpa moyo wako kabisa, ulimpenda 100%, umezaa naye watoto tena wazuri wenye akili safi. Ghafla mwanaume anachepuka na kuacha, unamwona yupo na mtu mwingine. Usifike sehemu ukaiacha neno la Mungu ukatoka nje ya mapenzi ya nani? Ayubu alisimama. Ndio maana anasema kwenye kitabu, anasema nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Maneno ya kinywa cha Mungu, maagizo, maelekezo. Na kuwa jaribu Bwana hadi anakuja kukujaribu kwenye kile kile unachokihitaji. Alimjua Yesu hitaji lake ni chakula. Baada ya siku 40 chakula, akaja akimpa neno la kugeuza mikate iwe nini, mawe iwe nini. Yesu alisemaje? Hatuishi kwa nini? Kwa mkate, bali katika kila neno Yesu, mapenzi ya Mungu alitimizwa kwake. Kwenye kitabu hicho cha Isaya 53 mstari wa 10 huku chini, mapenzi ya Mungu alitimizwa mikononi mwake. Yeye pamoja na njaa hakukubali yale maelekezo ya shetani. Ni mara ngapi tunageuza mikate mawe kuwa mikate? Mara ngapi tunajikuta tumepita kwenye njaa, tunageuza Kwa mikate ili tule. Tunasahau sheria ya Mungu. Kutembea kwenye mapenzi ya Mungu ni zaidi ya mkate. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaidi ya mkate, zaidi ya magari, zaidi ya majumba, zaidi ya kila kitu. Hata afya yako ikapigwa, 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 bado wewe unatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Simama kimya, mtazame Bwana na uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa neno. Utavuka siku moja pale kwako patatea utele. Kama ni afya itarudi maradufu, kama ni ndoa itarudi maradufu, kila kitu katika vizuri na mbinguni unakwenda, maana umeishi na kutembea kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya maisha yetu ni muda mfupi sana, ya muda mfupi. Miaka 70. Sasa hivi ukimkuta mtu mwenye miaka 80 amechoka. Mtu mwenye miaka 90 ndio sisemi. Wakati zamani mtu wa miaka 90 ndio anaanza kumfikiria kumtafutia mchumba. Ndio wazao wanasema huyu atafutie mchumba huyu. Bwana asifiwe sana. Miaka ile watu wanaishi miaka 900. Sisi miaka 90 mtu amechoka. Mzee Ale una miaka mingapi? 74, 72. Mzee Ale ni kwa sababu ya neno la Mungu. Angekuwa yuko nje kidogo ungeshamuona ameanza kuinama hivi. Lakini mafuta yamemfunika. Bwana apewe sifa sana. Wewe ukute ukiona mtu ana miaka 80 sasa hivi amechoka. Amechoka. Kwa nini? Kutoka nje ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanalisha, yanatunza. Kwa Ayubu anasema hajawahi kutoka nje ya mapenzi ya Mungu. Amelitunza neno la Mungu zaidi ya riziki, zaidi ya chakula, zaidi ya chakula. Kitabu cha Yeremia 15:16. Yeremia 15:16. Kitabu cha Yeremia 15:16.
Tasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Yeremia mlango wa 15 mstari wa 16. Maneno yako yalionekana, nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi.
Anasema maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha yangu na shangwe moyoni mwangu, maana nimeitwa kwa jina lako. Haya maneno alipoyaona akayala, kuyatafuna. Unapoyatafuna ndio siri ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Maneno yako nilipoyaona nikayala. Neno la Mungu ni hili hapa tunalozungumza, hili. Hili. Kama unatembea na simu, una Biblia nyumbani, nunua Biblia. Kuna saa hiyo simu itazima. Lakini ukiwa na hili unapolitazama ukalila, inakuwa ni furaha ya moyo wako. Yaani ni kitu ambacho si cha kulazimishwa, ni chakula. Maana mapenzi ya Mungu lazima, ili utembee kwenye mapenzi ya Mungu lazima ujifunze. Kujifunzaje? Kuyala kila siku, kusoma kila siku ni sawa na kujilisha, kujilisha, kujilisha. Ni furaha kwenye moyo wangu. Kwa nini? Nimeitwa kwa jina lake. Kama umeitwa kwa jina la Bwana, maana yake Mungu mbinguni huku. Mathayo 10, Mathayo 6:10, Mathayo 6:10, Mathayo 6:10, Mathayo 6:10
Tasoma kama ilivyoandikwa Mathayo mlango wa 6 mstari wa 10.
mstari wa 10.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kama tumeitwa kwa jina la Bwana, tumefanywa kuwa mawakili. Kama ni balozi ambao unawakilisha serikali ya mbinguni, mbinguni mapenzi yako yanatimizwa. Kule hakuna uovu, hakuna uchungu, hakuna dhambi, hakuna hasira, hakuna magomvi. Aliyekuwa anasababisha ameshatupwa. Ufunuo 12 utakuta yametupwa yule mharibifu, mshtaki wa ndugu zetu. Mbinguni ni furaha. Kila kinachotendeka kule tena mapenzi ya Mungu makamilifu. Vurugu iko huko. Kwa nini? Ametupwa duniani yule vurugaji. Yupo hapa shetani, lakini wewe unaitwa kwa jina la Bwana, unawakilisha vya mbinguni. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakaa na wanafunzi akawafundisha sala, akiwaambia ombeni mapenzi ya Mungu yatimizwe duniani kama huko hapa. Na anayetakiwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu duniani ni mimi na wewe, tuwe kielelezo. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana Waebrania wanasema wako mashahidi wengi wametuzunguka. Kwa nini? Hao mashahidi wanakuangalia. Je, unaishi kama mbinguni? Tabia zetu ni za mbinguni, usemi wetu ni wa mbinguni, mienendo yetu ni ya mbinguni. Kukaa kwetu, tuko hapa lakini tuko wapi? Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kutembea kwako, wanasema kwa kweli kama kuna watu wameokoka ni mama fulani. Ukianza kuongea tu vitu ambavyo sio sahihi, anaondoka. Kwa hiyo jamani, leo kwenye kikao chetu msiongee kitu ambacho haifai kabisa. Anakuja mama fulani, wameshajua unawakilisha serikali ya wapi. Kwa hiyo unapokaa katikati yao mazungumzo yanabadilika. Ukiondoka ndio wanaongea vya kwao. Sasa kuna mwingine akikaa kwenye ile grupu hajulikani kwamba ni wa mbinguni, yaani anafanana kabisa na watu wa duniani. Hapana. Bwana asifiwe sifa sana. Mwambie jirani yako usiishi namna hiyo. Mwambie usiishi namna hiyo. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini ukiona yale maneno ya Mungu kila siku yanakuchoma, yanakutengeneza. Yanakutengeneza. Moyo wako umejaa neno. Furaha yako ni kulila ile neno. Unatengenezwa, unatengenezwa. Ghafla unabadilika, unasema ah, kwa kweli fulani ameokoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rumi 7:22. Hiyo utasoma mwenyewe nyumbani. Tunakimbia, tunakimbia. Namba 3. Mapenzi ya Mungu yanaweza kumaanisha kile Mungu anachokiruhusu kutokea, ijapokuwa sio kwamba anakitaka hichi hasa kitokee. Mungu anaweza akaruhusu kitokee, lakini kwa kweli Mungu hajakitaka kitokee. Anasema Mungu ndio mwenye mamlaka mwisho ya kila kitu, lakini ameweka demokrasia, uchaguzi. Ndio maana mpaka leo kuna watu hawajaokoka, lakini mapenzi ya Mungu makamilifu watu wote wafanyaje? Wafikie toba. Ndio maana mpaka watu wa leo, mpaka leo watu wanaokoka na kuacha, lakini mapenzi ya Mungu mtu anapookoka asiache hiyo neema. Kwa hiyo kuna mambo anasema na mataji. Hatimaye mapenzi ya Mungu yanaweza kumaanisha kile Mungu anachokiruhusu kutokea, ijapokuwa sio kwamba anakitaka ya hasa kitokee. Kwa usahihi ya haya yanaweza kuitwa, kwa usahihi ya haya yanaweza kaitwa mapenzi ya Mungu yenye kuruhusu. Mapenzi ya Mungu yenye kuruhusu, lakini si mapenzi makamilifu ya Mungu. Ameruhusu, ameacha tu uchague. Adam na Eva alichagua mwenyewe, lakini alipewa namna ya kuishi pale kwenye bustani ya Edeni na vitu vya ambavyo vinatakiwa usifanye. Mti huu usiule, kula matunda yote. Lakini mapenzi yenye kuruhusu, Adam akatoka nje ya mapenzi ya Mungu akala. Mungu hakumzuia, ila adhabu ilifuata. Bwana asifiwe sana. Kwa unapotoka nje ya mapenzi ya Mungu kuna adhabu.
Na hiyo adhabu mpaka leo. Ndio maana mauti ipo, ndio maana kuna kufa, ndio maana unakuta watu ni wagonjwa. Paulo anasema utu wetu huu mwili wa nje unachakaa kila siku, ukitamani kuvikwa mwili mpya. Kwa hiyo huu mwili unapigwa taarifa za kuambia zilizofanyika na kina Adamu na Eva. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sana. Taarifa, lakini kabla ya anguko kulikuwa kuna magonjwa. Kulikuwa kuna magonjwa. Mapenzi yenye kuruhusu mengi yanayotokea duniani kinyume na mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa mfano dhambi, tamaa. Dhambi inafanyika mpaka kanisani. Watu wanafundishwa neno la Mungu, lakini akitoka anafanya dhambi. Tamaa, mtu ana tamaa, ameokoka. Kuna kwenye kitabu cha Galatia mlango wa 5 mstari wa 23 utakuta matunda 9. Anasema tunda la kiasi. Tunda la kiasi, maisha ya kuridhika, kutosheka. Kuna watu wameokoka lakini hawana kiasi. Unapokosa kiasi utatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Ridhika na hicho kitenge chako. Hata wabadilishe 10, wewe ridhika na hicho cha kwako, ndicho Mungu amekupa na maisha ya Mungu amekupangia. Utakapovuka Bwana atakubariki tu. Ridhika na hicho chakula. Tamaa inasababishwa na kutokuridhika. Kwa hiyo tunda la kiasi ni muhimu sana kwenye kanisa. Mtu anaweza akafanya akaiba kwa sababu ya tamaa. Mtu anaweza akajikuta amefanya uzinzi kwa ajili ya tamaa. Haridhiki. Mungu akupe tunda la kiasi. Bwana akupe tunda la kuishi maisha ya kiasi. Nasema Bwana akupe kuishi maisha ya tunda la kiasi. Mpaka kwenye ndoa watu hawana kiasi. Hawana kiasi. Wengine wanafunga wafungi. Anakula tu ugali. Anakula tu ugali. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12. Aliyekuja hapa Ijumaa, tulianza kufundishwa Ijumaa 2. Mwaka huu ni mwezi uliopita maandalizi. Maana yake unapoingia mwaka mpya lazima ufunge siku zako kadhaa. Kumwambia Mungu, mwaka huu nataka hili, nataka hili, nataka hili, nataka hili. Uyatamie. Wewe umeingia mwaka huu hata hujafunga. Hivi hapa tunaongea bado hujafunga. Na hautarajii kufunga. Kwa sababu unataka ule ugali tu, ule ugali tu, ule ugali tu, ule ugali. Ukiona kitambi, yani unakifurahia kweli. Sisemi sio na kitambi, maana saa nyingine unasema mchungaji labda kwa sababu hana. Hapana, Bwana asifiwe sana. Wala sisemi ukifunga unakosa kitambi. Lakini natamani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili upange vitu, uviandike vizuri. Funga na kumwambia nataka unifanyie hili, unifanyie hili, unifanyie hivi. Tena unang'ang'ania kweli. Huu mwaka sio mwaka wa kuwa maskini, mwaka wa kufanikishwa na Bwana. Nasema ni mwaka wa kufanikishwa na Bwana. Hakuna mtu ambaye atakuwa maskini. Na ukitaka ingia kwenye maombi ya juhudi kukataa umaskini, lakini uishi kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kabisa kabisa, tumechoka. Sisi ni watoto wa Mungu. Kitabu cha Ufunuo anasemaje? Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 11 na wa 10. Mstari wa Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10.
Tasoma Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani Kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Ndiyo. Wanamiliki hapo hapo. Nao wanafanyaje? Wanafanyaje? Wanamiliki. Hivi si unajua kumiliki? Kuna watu hapa hata kiwanja wamiliki. Kiwanja. Kiwanja tu. Kule Chanika kulikuwa na kipindi viwanja vinauzwa 200,000. Wewe unapata hela ni chips kuku. Chips kuku. Ngoja nikwambie. Unapanga pale unapopanga, weka nia. Weka nia. Ukipata vihela vyako vidogo hivyo, anza kununua tofali 100 100. Chukua mchanga, fyetua. Tena Dar es Salaam kujenga rahisi sana. Maana mchanga uko tu. Unachukua hapo mchanga, unafyetua, unafyetua. Ghafla unakuwa ngoja ni siku moja niwekee semina, alafu mama Happy awe mwalimu. Matofali 50 50, leo ana nyumba yake kubwa na bati nzuri na kila kitu. Hapa mawazo alionayo sasa hivi ni kuweka tiles tu, lakini kila kitu kingine kimeisha. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kumiliki. Mungu Yesu amestahili kwa nini? Mapenzi ya Mungu ameishi mpaka kwenye sehemu ya mateso. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 42. Pale yuko kwenye bustani ya Getsemane, Mathayo 26:42. Pale kwenye bustani wanafunzi amewatenga wengine, akawaleta watatu akawatenga. Kiasi kutupa jiwe akaenda akaanguka. Anaomba lisali moja ili Mungu amwondolee kikombe, Bwana amenyamaza. Akaomba lisali lingine ili Mungu amwondolee kikombe, Bwana amenyamaza. Mara ya tatu anaambia basi Mungu, ikiwa haiwezekani, mapenzi yako afanyaje? Yatimie. Anapita kwenye dhiki, anaiona mauti, anaona kutukanwa, anaona misumari, anaona kudharauliwa, anaona kubebeshwa mti mkubwa wa msalaba, anaona anavuliwa nguo. Sasa anaanguka na Mungu, ikiwa aondoe kile kikombe, akaona ni mapenzi ya Mungu apite kwenye kile kikombe. Sema Baba, mapenzi yako afanyaje? Yatimizwe. Yatimizwe. Paulo aliomba mwiba uondolewe kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili. Anaomba kikombe kiondolewe, lakini Bwana amenyamaza. Mungu anamwambia katika udhaifu ndipo mimi ninapoonekana. Kwenye hilo jaribu lako usitoke nje ya mapenzi ya Mungu, tembea kwenye mapenzi ya Mungu makamilifu. Kwenye hilo jaribu lako Bwana atakuonekania. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu alimuonekania Abednego, Shadraka na mwenzake kwenye jaribu lile lile la moto, Bwana alionekania. Lakini hawa watu mpaka Bwana ajifunue, wametembea kwenye mapenzi ya Mungu makamilifu, na nia ya adui kuondoa kwenye mapenzi ya Mungu, wakasema tuko tayari kufa hata kuteketezwa na moto kuliko kutoka nje ya mapenzi ya Mungu. Wakatupwa kwenye moto tena kwa dharau. Tuone huyo Mungu anasema hata kama tusipotokoa tuko tayari kufa. Waliwatupa, Bwana akamkuta Bwana yuko kwenye moto. Bwana aonekane kwenye jaribu lako. Bwana aonekane kwenye dhiki yako. Nasema Bwana aonekane kwenye jaribu lako. Bwana asifiwe sana. Usifike sehemu ukatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Hapana. Tembea kwenye mapenzi ya Mungu. Mungu atakutokea. Na siku moja tutaimba hosana mbele ya kiti cha enzi. Oh, pale hakuna magonjwa, pale hakuna dhiki, pale hakuna sijisikii vibaya. Pale nakwambia ni kuzuri, lakini wote watakaoingia pale walioishi na kuyatenda mapenzi ya nani? Ya Bwana. Haleluya. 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 Haya mapenzi yaliyoruhusiwa, yenye kuruhusiwa, dhambi, vurugu, chuki, Mungu haipendi, lakini zipo. Naona vurugu kila mahali, rushwa, rushwa usiseme, kila kona, kienda tu rushwa, kienda hivi rushwa. Lakini mtu wa Mungu kwenye hilo jaribu, simama, Bwana atakuvusha. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wala wafanya kwa sababu Mungu wa dunia hii amewafunika, wanafanya ya kwao. Sisi tunamwakilisha Mungu.
Cha Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 17. Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 17.
Tasoma kama ilivyoandikwa Petro kwanza mlango wa 3 mstari wa 17. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndio mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema kuliko kuteswa kwa kutenda dhambi. Unapoteswa kwa kutenda mema kuna taji. Yesu aliposulubishwa, alisulubishwa na watu wawili, mmoja mkono wa kuume, mmoja mkono wa kushoto. Wale walipomshutumu, mmoja akasema, uone hata kwamba unakosea, mtu huyu hakutenda dhambi. Sisi tunayapokea tuliyoyatenda. Na katika wale Yesu amesimama kwenye mateso kutenda haki, alikuwa na mbinguni. Mmoja alitubu alipotambua, alipotubu alikuwa na Yesu. Yule ambaye amesimama kumshutumu alikuwa na jehanamu. Wewe unapoteswa kwa kutenda dhambi, iko hukumu ya jehanamu. Tunapoteswa kwa kutenda haki, hata hapa duniani tunapata taji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisoma maisha ya kina Daniel, waliteswa, lakini kila anapovuka Daniel anainuliwa daraja. Ndio maana wafalme wanne wanaingia, huyu anatoka, huyu anakutoka. Wafalme wanne kila anaingia anamkumbuka Daniel, anamkumbuka Daniel. Kwa nini? Maisha ya kuishi yenye kupendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kama sio kuishi maisha ya kupendeza Mungu, Daniel angekufa. Lakini kwenye ile nchi ya ugeni bado aliishi maisha ya kupendeza Mungu. Na Mungu alimuinua Daniel kwenye falme zote nne. Mungu alimpa heshima, umri mzuri, maisha mazuri. Kwa sababu mateso unateswa kwenye kutenda haki, Mungu lazima akulinde. Mungu akishakuvusha atakuinua. Na majaribu hayaishi. Ukishainuliwa unakaa kidogo, nakuja lingine, kuja lingine. Mwisho wa majaribu ni siku utakapolala. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 17. Petro wa kwanza 4:19.
Petro kwanza
4:19.
4:19, nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao.
Wamwekee Mungu amani au tumaini roho zao, wanaoteswa katika kutenda mapenzi ya Mungu, wamwekee Mungu amana. Maanake Paulo aliteswa lakini alilinda imani. Aliteswa lakini alipigana akilinda imani. Na akamwekea Mungu amana, maana kuna taji ya wenye haki ambaye alikuwa anaiendea. Pamoja na mateso bado Paulo alisimama. Kwa hiyo unapoteswa kwa kutenda mapenzi ya Mungu, mwekee Mungu amana. Mungu, yani wewe mtazame Bwana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana 5:19. Waraka wa kwanza Yohana 5:19. Waraka wa kwanza Yohana 5:19.
Tasoma kama ilivyoandikwa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 19. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule muovu.
Sisi tuliokoka tu watu wa Mungu, lakini dunia hii ambayo tunaikaa mwovu yupo. Lakini ukijua wewe ni wa Mungu utaishi kama Mungu anavyotaka kuishi. Maana umebeba sura na tabia ya Mungu. Tujue kwamba sisi ni wa Mungu. Kwanza ujue wewe ni nani. Ujitambue. Ukijitambua hutaingia kudanganya na huyo ambaye amekamata dunia. Kujua, ukishajua utaishi Sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hutaogopa dhiki. Hata ukibarikiwa haitakusumbua. Utatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ujue Yohana mtumishi wa Mungu anatukumbusha kujua wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, utaishi kama mbingu inavyoishi. Usipojua utaishi kama mtumwa na utatumikishwa, maana utakuwa kama mtoto. Ukijijua wewe ni nani, utatembea kama ulivyo. Ukijua wewe ni mfalme, utatembea kama ni mfalme. Hutaogopa na majaribu, hutatishwa na dhiki, hutatishwa na magonjwa. Na ukijua wewe ni nani, hata matamshi yako, hata usemi, maana ukiwa mfalme unaongea kama mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sana. Kujua ni muhimu. Ukijua wewe ni nani, basi hutatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Tumekwenda kwa kipengele kingine cha kuyaitikia mapenzi ya Mungu. Kuyaitikia mapenzi ya Mungu. Kuyaitikia. Mafundisho ya Biblia juu ya mapenzi ya Mungu yanaelezea zaidi ya fundisho tu. Mafundisho ya Biblia juu ya mapenzi ya Mungu yanaelezea juu zaidi ya fundisho tu. Maana kuitikia mapenzi ya Mungu yanaingiliana na maisha yetu ya kila siku kama waumini. Kila siku kuyaitikia maisha yetu, tuyaitikia mapenzi ya Mungu na kuyaishi. Ni maisha ambayo ni ya kila siku. Kazini usitoke nje ya mapenzi ya Mungu. Nyumbani, shuleni. Juzi nilikuwa na binti yangu ametoka chuo kikuu. Nikamwambia, nilikuwa tuna rafiki yangu. Nikamwambia vipi, mbona nywele umeweka kama vitunguu? Vitunguu. Akaniambia mchungaji, baba nilikuwa nimesuka rasta. Kwa hiyo sasa Wamasai wamenifumua rasta, wameacha vile vitunguu. Nikamwambia toka hapa, huu ndio ule mwekano wa chuo kikuu. Wewe ujitambue ni nani. Jinsi ulivyokuwa unachana nywele yako chana hivi hivyo. Sasa hivi nakuona nywele umeweka vitunguu. Akaniambia nitajirekebisha. Bwana apewe sifa sana. Umeenda chuo kikuu, jitambue ni nani. Wewe unakwenda pale kama mtoto wa Mungu unamwakilisha Yesu. Bwana apewe sifa sana. Usiende kuiga dunia. Dunia ikuige wewe. Wewe. Maana yake maisha ya kila siku chuoni umeitikia mapenzi ya Mungu. Ishi hivyo. Unapokwenda chuoni usianze kutuvalia suruali ya mlegezo. Suruali inafika hapa unavuta, kumbe maana suruali ya China ametengeneza si kwamba wananunua ambayo tayari ni fupi. Kwa hiyo anajifanya kuvuta hivi, haivutiki, maana yenyewe inakaa wapi? Hapa. Alafu na chupi ngapi? Tatu. Moja inakaa hapa, ya pili inakaa hapa, ya tatu inakaa hapa. Bwana asifiwe sana. Alafu anaimba anasema yeye ni mwanamuziki wa gospel. Gospel gani? Dunia imekuchukua. Wewe unatakiwa ujitambue ni nani. Umekwenda chuoni pale kikuu, lazima uwe na tabia na sura ya Mungu ili uwe tofauti. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukienda chuo kikuu kuna kaspeta, jiunge huko. Jiunge huko boarding, jiunge kwenye maombi. Wanakwenda kuhubiri kule vijijini, nenda kahubiri. Utashangaa ukirudi nyumbani umekuwa jitu la kuhubiri Injili. Bwana amekuimarisha. Umeenda chuo, haujamwacha Yesu chuoni. Umekuja na upako mkubwa. Unamaliza tu tabu, Bwana anakutumia. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana tayari tumeyaitikia mapenzi ya tumeyakubali. Kama tumeyakubali, tuyatendee kazi. Haleluya. Ni maisha yetu ya kila siku, kila siku. Kila siku. Tuambie mchungaji sasa hivi ya unajua ya. Mwaka huu miaka minne sasa umemalizia Kiswahili. Sasa zamani tulikuwa tunaongea vizuri, sasa hivi ya unajua mchungaji, you know. Sasa ndugu yangu, na mimi ni mchungaji wako, naweza nikaweka mkono nikasema wewe pepo la ya toka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuyaitikia mapenzi ya Mungu ni maisha ya kila siku. Kila siku. Usibadilike ndugu yangu, ukienda Marekani urudi na Yesu.
Yote ni uhuru na Yesu. Maana tumeshaitikia, tumekubali, tumeliona neno tukalila. Kwa hiyo tunapokuwa popote sisi ni barua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusomeke vizuri. Vizuri kabisa. Kabisa. Haleluya. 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 Kitabu cha namba 1. Lazima kwanza, ni lazima tujifunze mapenzi ya Mungu ni nini. Unapoitikia mapenzi ya Mungu, lazima ujifunze mapenzi ya Mungu ni nini. Mapenzi yake makamilifu, kama lazima tujifunze mapenzi yake makamilifu kama yanavyodhihirishwa katika maandiko. Kwa kuwa katika siku zinazoishi ni siku za uovu, siku ambazo yani mpinga Kristo amejiinua. Kwa hiyo ni lazima tuelewe mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Efeso 5:17. Waefeso 5:17. Waefeso 5:17.
Tasoma kama ilivyoandikwa kitabu cha Efeso mlango wa 5 mstari wa 17. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Paulo anasisitiza tusio wajinga, bali tuyafahamu ni nini yaliyo mapenzi, na kuyafahamu ni kujifunza. Ili ujue mapenzi ya Mungu ni nini, uwe na tabia ya kujilisha neno. Kwa hiyo Biblia inasema tusio wajinga. Ukiwa usomi neno, Biblia inakuita mjinga. Neno la Mungu unapolisoma linakuondoa kwenye ujinga na kufanya kuwa mwerevu, kujua mapenzi ya Mungu ni nini ili uweze kuyatenda. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kujua, anasema msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Sasa ili kutoka kwenye ujinga, tenga tabia ya kujilisha neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Namba 2, mara tu tunapojua kutoka katika mapenzi ya Mungu yaliyodhihirishwa, jinsi Mungu anapotamani tuishi kama waumini, ni lazima tujitoe kufanya mapenzi yake. Kwa mfano, kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 10, anaomba Mungu amfundishe au atufundishe kuyatenda mapenzi yake. Soma hiyo Zaburi 143 mstari wa 10.
Zaburi 143 mstari wa 10. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa.
Unifundishe kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu. Ndio maana wanafunzi walimwambia Yesu, tufundishe sisi kuomba. Ndio maana Mungu hakuwaacha wakatembea tu, bali alitenga siku za kuzungumza na Ibrahimu na Musa kuwapa sheria, maagizo. Unifundishe kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa maana wewe ndiye Mungu wangu. Roho wako mwema aniongoze. Maanake Roho Mtakatifu akuongoze kwenye nchi sawa, kwenye unyofu kabisa. Roho Mtakatifu ni mwalimu mzuri, ndio maana hakutuacha yatima. Yohana 14:26. Yohana 14:26. Kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 26.
Tasoma kama ilivyoandikwa Yohana mlango wa 14
Wa 6.
mstari wa 6. Tasoma
Mstari wa 26, 26 samahani.
26 sawa. Tasoma kama ilivyoandikwa, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Rudia tena.
Yohana mlango wa 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atapeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kufundishwa na kukumbushwa. Roho Mtakatifu anapokuwa msaidizi, yeye kuna kitu ambayo mwalimu alifundisha kwamba Roho anaweza kukwambia fanya hivyo, ukakataa kufanya matakwa yako. Roho Mtakatifu anakusaidia, ni anazungumza nao ukikataa basi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini yupo tayari kutufundisha. Ndio maana unaposoma neno tangia siku umeokoka, angalia usome Biblia, unaona ufahamu upo. Mwanzo hujaokoka usoma Biblia utaelewa. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu kutufundisha ili tuweze kuyaishi mapenzi ya Mungu, lazima Roho awepo. Najua sasa kipindi hichi cha neema cha wokovu ambayo Roho anatenda kazi sana kwenye kanisa la Mungu, sio kama kipindi cha sheria. Kipindi cha sheria watu walikuwa wanaweka kitu kubwa hapa Amerika zile amri, lakini bado anamkosea Mungu na kwa sababu hakuwa anaongozwa na Roho. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa sana. Ukitaka kufanya nje ya mapenzi ya Mungu, Roho anakuambia hapana. Na ukijikuta umefanya, unapoteza amani mpaka utengeneze. Lakini pia anakufundisha, anakukumbusha. Haleluya. Haleluya. Rumi 5:5. Rumi 5:5. Rumi 5:5.
Tasoma kama ilivyoandikwa Warumi mlango wa 5 na mstari wa 5.
Na tumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Unapokuwa umejazwa Roho, ule upendo wa kumpenda Mungu, kumuishia kabisa. Ukimpenda Mungu utatoka nje na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo upendo, kupenda ni kunajengwa na Roho Mtakatifu. Kupenda kutoka ndani. Ndio maana Yesu akasema mtu akinipenda atalijua neno langu. Kunaambatana upendo, unaambatana, ukimpenda utalijua. Kupenda, ndio maana hata kwenye kuoana kinachotangulia ni nini? Kinachotangulia ni nini? Hata kama ile mwanaume ni maskini hoye hai, na ile binti amependa, tena ni binti wa tajiri ambaye geti inafungwa kila siku na magari yamejaa huko ndani, binti amependa. Hata baba achukue kisu, ana yule binti ataruka fence, atapia kwa kijana. Sababu amefanyaje? Amependa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana hapa kanisani binti vijana wakishakubaliana, sisi hatuweki tena lolote. Umependa binti, umependa binti, peleka kwa wazazi. Tukisha tunafanya mambo sasa tayari watu wapendana. Kwa nini? Wakiwa kule nyumbani, wakila ugali kwa matembele, yule binti alalamiki, maana amefanyaje? Amependa. Roho Mtakatifu anamimina upendo ndani yetu. Ule upendo, maana najua unapokuwa na Yesu kuna dhiki duniani. Yesu anasema dhiki ipo wapi? Duniani. Kuna kutikiswa, kuna soriba, kuna kujaribiwa ili utolewe kwenye nje ya mapenzi ya Mungu. Lakini sababu unapenda, hutatoka nje ya mapenzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Waebrania mlango wa 11 utakuta kuna watu walikatwa vichwa kwa ajili ya Kristo, walimpenda. Watu wako tayari kutolewa ngozi kidogo kidogo mpaka ngozi inaisha, anabaki hana ngozi, anapenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana imani ya Yesu hulazimishwi, unahubiriwa. Ukihubiriwa unafika sehemu Roho Mtakatifu anapona moyo wako, unaamini. Unapoamini unapewa haki, unakiri mwenyewe. Sio imani ya kulazimishwa kwa visu na mapanga. Kwa Kwa nini? Kwa sababu dunia hii shetani yupo, kuna kujaribiwa, kuna kipimo. Lakini kwa sababu umependa mwenyewe, ukilala hujala chakula haulalamiki, bado una raha na Yesu. Kwa sababu unakutana umeokoka, umefukuzwa kazi, haulalamiki, kwa sababu bado umempenda Yesu. Ule upendo umemiminwa, na ule upendo unafanya usitoke nje ya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna aliyelazimisha kuokoka huko? Alihubiri mwalimu hapa kwamba ukilazimisha kitu wewe hujaokoka. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Upendo wa Mungu, upendo unaotusukuma kumpenda Yesu, upendo unaotusukuma kuishi mapenzi ya Mungu, upendo wa kutoka ndani, upendo unafanya mtu analala njaa, kazi amefukuzwa, analala njaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku anung'uniki, mpaka siku Mungu anainua malaika tapu. Na wewe malaika siku akija anakuja amebeba chakula kimepikwa kabisa cha moto. Odi jamani, naendeleaje hapa nyumbani? Mtumishi mtu naendelea vizuri. Ah, nimesikia msukumo nilete hichi chakula na hii chai na uji na hii mikate. Na oh, karibu, asante mtumishi. Kumbe hajui ule mtu amekaa siku ngapi kwenye njaa? Tatu. Lakini kwa sababu anapenda Mungu, hatoki nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mimi nimeona sana Mungu akinilisha kwa kutumia kunguru. Mimi nimeona kunguru wakinilisha kabisa. Nimeona kunguru haswa wakinilisha. Sio rahisi Mlebanoni ambaye ana Singida hapa hapa, Singida hapa. Swala tano, ukiingia kwenye ofisi yake imewekwa nyumba ya yao hivi makubwa kila mahali. Lakini ananiambia, Steven, vipi, naendeleaje? Nzuri. Wewe nasikia vijana ameiba duka yote. Ambia hapana, mimi duka iko safi. Ambia acha bwana, danganya mimi wewe. Kila mwezi tunachukua 300,000. Kila mwezi nachukua 300,000. Kila mwezi nachukua 300,000. Nilipoanza kutema dukani, siku naenda na niangalia tu, napiga historia nyingine, hajanipa 300,000. Kumbe mambo yameanza kutema kule. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Lakini sikumwambia, Bwana alimtumia kunguru. Kunguru anaweza akaja kama mzungu, anaweza akaja kama Mwafrika kama mimi, kunguru anaweza akaja kama mama fulani, na ukakuta Mungu anashughulika na mahitaji yako, lakini kwa sababu umetembea kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mungu atusaidie kuishi mapenzi yake. Nasema Bwana Mungu atusaidie kuishi mapenzi yake. Nasema Mungu atupe neema kuishi kwenye mapenzi yake. Bwana apewe sifa sana. Sitaki niwachoshe, tusimame, tushikane mikono wawili wawili, tutaombeana. Naomba neema ya Mungu ikufunike. Hata kama kuna mahali umechepuka, Mungu akupe rehema. Hatua, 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 wakuzai Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja zaidi, nipe hatua, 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 Mwokozi, nipe maombi, Umenitambua, ndio maana umenifundisha juu ya mapenzi ya Mungu. Wanafunzi wanamwambia Yesu, utufundishe sisi kuomba. Yesu anawaambia, mnapoomba ombeni hivi: Baba, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Yesu, umenitambua, nimetoka nje ya mapenzi yako. Unanijua Yesu, kutoka kwangu na kuingia kwangu. Naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unihurumie, naomba unisafishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba Yesu unifundishe na kuniwezesha kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Sante Yesu. Hebu muombee jirani yako apewe maarifa kuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana, tupe ufahamu na maarifa yako ya kukuishi wewe, kuishi kwenye mapenzi yako, kutembea kwenye mapenzi yako, kusema sawa sawa mapenzi yako, kutembea kwenye maagizo yako. Yesu nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Kristo, maana umesema tunapoteswa heri tuteswe, tunapokuwa tunatenda mema, tunapokuwa tunatembea kwenye mapenzi yako, kuliko kuteswa kwa ajili ya kutenda dhambi. Yesu unasema tusiwe wajinga, bali tupate kujua namna ya kuishi kwenye mapenzi yako. Tusaidie Bwana mchana wa leo kukuishi wewe Kristo, kukuishi wewe Kristo, Yesu Kristo. Neno lako ni taa ndani yangu, ninapolisoma fungua akili yangu, nipe kujua maandiko, fungua moyo wangu, nipe kulihifadhi neno lako, maana nimeona maneno yako nikayala, mimi nimeona maneno yako nikayala, moyo wangu nakufurahia, moyo wangu nakufurahia Yesu Kristo. Harabos, rabosika, rabori karabosika, riko ribasaka rabo. Neno lako ni mkate, neno lako ni afya yangu, neno lako ni ulinzi wangu, neno lako Bwana ni nguvu yangu, neno lako Yesu ni ushindi wangu, neno lako Kristo linaniongoza njia nisipate kujikwaa. Neno lako ni moto unaonilinda wakati wote. Neno lako Bwana ni mkate, nimeona neno lako nikalila, niwe furaha kwenye moyo wangu kwa jina la Yesu. Leta kiu na njaa ya neno lako kwenye maisha yetu. Tupe kiu na njaa kule neno lako. Tupe kiu na njaa kukitafakari wakati wote. Daudi anasema neno moja nimechagua, nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, nikutafakari usiku na mchana. Daudi alitambua asili yako kwenye nyumba ya Bwana. Naomba Kristo, ondoa uvivu wa kuhudhuria kanisani, ondoa uvivu wa kuhudhuria kanisani. Bwana msaidie mtumishi wako, ondoa uvivu wa kuhudhuria kanisani kwa jina la Yesu. Roho inayozuia kuhudhuria ibadani tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu kemea hiyo roho inayokataa kuja kanisani, kemea hiyo roho inayokuzuia kuja ibadani, kuhudhuria Jumatano, kuhudhuria Ijumaa, kuhudhuria mkesha, kuhudhuria kwenye chama cha kina mama, kuhudhuria kwenye chama cha vijana. Kemea, kemea hiyo roho, ikatae hiyo roho, ikatae hiyo roho, ikatae hiyo roho kwa jina la Yesu. Daudi anatamani akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake. Kiu ya Daudi akae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, amtazame Bwana, aone uzuri wake, aone amtafakari usiku na mchana. Akuzuia kuja kanisani, huyo ni adui, mkatae, mkatae kwa jina la Yesu. Mwaka ufanikishwe na Bwana, mwaka ufanikishwe na Bwana. Vunja vunja roho za umaskini, vunja vunja roho za ufukara, vunja vunja roho za magonjwa, vunja vunja kila kazi ya adui kwa jina la Yesu. Kataa umaskini, ukatae. Bwana anasema mwaka ufanikishwa, aufanikishaye ni yeye.
Sema na Mungu wangu atajaza nini? Kila ambacho amekihitaji kwamba ndio utajiri wake. Sasa mshike mtoto, sasa mshike mtu mzima, sasa mshike mtoto, sema kamata mtu mzima, kamata mtu mzima, kamata mtu mzima. Sasa mshike mtoto, kamata mtu mzima, kamata mtu mzima kwa jina la Yesu. Bila shaka unanisikia, kamata mtu mikono, kamata mtu mikono, badilisha mkono, badilisha mkono, badilisha mkono, badilisha mkono. Rakoshaka rikorimakanda rekesekeribo indarabakuria rikosekeribobo riboborikarabosai rikorimakarabosaka. Yes, Rudi pole pole sana. Soma mama. Mke tumboni mkono. Kemea kile kifungo kilichozuia. Ndio. Ndio. Kaa. Kaa. Wewe unavaa miwani, njoo kaa. Kaa. Yule mama alijifunga kanga. Huyo mke wa Magama. Huyo mke wa Mose. Huyo mke wa Mose mwambie aje hapa. Moses, njoo. Hapa. Kwa jina la Yesu. Kila pango la miungu la vifungo, toka kwenye vifungo. Toka kwenye vifungo. Toka kwa jina la Yesu. Baba na mwinua mama Gracious. Bwana nyumba yako na Yesu. Mwaka huu Bwana ni mwaka wa furaha. Badilisha mume wake. Mwinue mama Kristo, fungua milango ya kazi nzuri. Fungua mlango wa mtaji kwa jina la Yesu. Mungu wa miujiza, Baba umemtunza Elia kwa kunguru. Fungua mlango wa Kristo kwa ajili ya mama huyu. Kwa jina la Yesu. Ulifungua mlango kwa yule mwanamke mjane. Alikuwa apike unga na mafuta kidogo ape. Ili alipoingia baraka kamili kwenye ile nyumba. Nataka milango ya baraka ifunguke, ile chupa ya unga na ile konzi ya unga na chupa ya mafuta, Bwana ukaizidishe kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Uliyemkamata ufahamu, toka kwa jina la Yesu. Maagano yote kwenye ulimwengu wa roho nateketeza kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka, nguvu zote za kuzimu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu zote za ufalme wa Jina la Yesu, kila pando la adui toka juu ya binti, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia future yake, achia, achia, achia. Umezuia Bwana apitaye mbele asawazishe pale Mungu aruhusa. Kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pando la adui na kuapisha, toka, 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 toka. Natamka kwa huru, natamka neema ya Kristo kwa jina la Yesu, toka, toka. Binti huyu aishi kwenye mapenzi ya Mungu makamilifu, asiteswe na adui. Natamka ukuta wa moto kumfunika, mwinue Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Wageni walio kati yetu, naomba unyoshe mkono kama ni mgeni, ni mara yako ya kwanza, naomba unyoshe mkono upande huu, nyosha mkono, nyosha, simama juu, simama, simama wakati umenyosha, nyosha, nyosha, simama. Si huyu hapa amenyosha. Hebu njoo tusalimie, njoo tusalimie, njoo tuambie jina lako na mahali unapotoka. Umeokoka hujaokoka, Yesu ni wa upendo tu. Karibu, karibu. Umekuja kuokoka, sawa. Bwana anawapenda watu wote. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Amen. Basi imempendeza Mungu siku ya leo kuweza kuabudu mahali hapa. Hakika sifa na utukufu ninarejesha kwa Mungu ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina ninaitwa Jackson Emmanuel Kahimba, nimeokoka na nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo imempendeza Mungu kuweza kujumuika pamoja na kanisa hili takatifu kwa ajili ya kuabudu pamoja. Amen.
Unatokea wapi Emmanuel?
Ninatokea Kigogo Mbuyuni.
Okay.
Amen.
Karibu. Karibu, karibu. Karibu. Mgisha, karibu. Tusalimie.
Ndugu zangu, kwa majina naitwa Mugisha, natokea Bukoba mjini.
Huyu Mgisha anatokea mkoa wa Mjini, Bukoba.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu Mgisha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafurahi sana siku ya leo kusali pamoja nanyi, nimefurahi, nimeguswa. Mimi nilikuwa nasali Mbezi Beach, kanisa la BCIC. Ila leo nimependa kushiriki nanyi ibada ya leo, nimefurahi sana, naahidi kuwa pamoja na nyinyi.
Hapa unakaa wapi?
Kwa majina naitwa Brighton Frank.
Unakaa wapi baba?
Nakaa hapa Kigogo hapo Mwembe Janga.
Amen. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Eva Danieli, ni mkazi wa hapa Kigogo. Nilipenda kuja kusali na nyie, ila mimi ni Mkatoliki, nasali hapo Msimbazi Center, ila leo kuna jirani yangu alinikaribisha, nikaona isiwe vibaya, maana Mungu ni mmoja, nikakubali kuja kushiriki na nyie. Nawapenda.
Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sara Mikael, nimetokea Mwananyamala, nimeokoka, nampenda Yesu. Ilinipendeza leo kuja kusali pamoja na nyie.
Amen.
Nimekuja na dada yangu, maana alianza kuja wiki ijayo, nikasema basi na mimi ngoja nije.
Yuko wapi dada? Alikuja wiki ijayo.
Wiki iliyopita.
Amen. Huyu amesema vizuri. Kwa hiyo wiki ijayo, wiki ijayo na wiki ijayo tena, sawa? Mshangilie Bwana Yesu. Huyo amesema vizuri. Yaani yeye amesema hivi kwamba dada alikuja wiki jana, sasa mimi nimekuja na wiki ijayo, si ndo maana yake? Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda kanisa. Kwa majina naitwa Lucy Fredi, nimetokea Gongo la Mboto, nipo hapo Kigogo Mkwajuni.
Amen.
Kwa siku ya leo nimeona ni vyema kushiriki ibada na ninyi.
Amen. Karibu Dadusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea kidogo, sogea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Neema Peter, takuwa pamoja nasi, naishi hapo Kigogo.
Amen. Karibu Neema. Karibu sana. Mbona huyo amebaki? Mbona huyo karibu na Mose hapo amebaki? Huyo. Eh? Yeye hajafunua. Alafu kae hapo hapo tutakuletea soda hapo hapo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Wageni wetu, Mungu awabariki wote kwa upendo wenu kwa kuja kushiriki pamoja. Mungu akubariki, akupe neema kubwa ya kuyajua na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hilo ndio tulioitiwa na ndio tunatakiwa tulifanye siku kwa siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tumefika mwisho wa ibada. Kama kawaida, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tuko tunaendelea na maombi na bado tunaendelea kujifunza mapenzi ya Bwana. Wiki hii watu walikuwa waaminifu at least kidogo, iliyoisha Jumatano kwa watu wengi, Alhamisi kwa watu wengi, nafikiri hata Ijumaa niliwahi kutoka, kwa na dharura fulani, lakini Mungu akupe nguvu na Mungu akukumbuke kuyafanya mapenzi ya Bwana ni pamoja na kuhudhuria ibada. Wamama, Mungu awabariki. Jumaa wiki ile nilikuwa zamu nikapata neema ya kupita kwa wamama Jumanne. Wamama walikuwa wengi, mshangilie Mungu. Chama cha wamama kimeamka, wako hai, wako wanaishi, wako wanatembea, na haya unaweza kuona ni matunda ya wamama. Wamama wakiwa hai, wakiamka, wakijitambua, wakatimiza majukumu yao, kanisa linakuwa kubwa. Kwa hiyo mama, uongozi wa mama na wote wa mama, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Msiache kukusanyika kama kwa desturi kwa siku yenu Jumanne. Mimi saa 10 nilikuwepo hapo, wamama walikuja wengi, ni wewe tu hujaja, lakini walikuja wamama. Vai tu ndo hakuja, anacheka, ila utapata neema, utakuja. Mungu awabariki. Amen. Wamama wabaki kwa muda, vijana wabaki. Basi tuahirishe ibada.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu mawazo unayotuwazia ni mawazo ya amani na unataka kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Bwana, asante kwa sababu unamuinua yeye aliyechoka, aliyekata tamaa. Mungu, unamnyunyuzia maji kwenye moyo. Baba, moyo wa uchungu unasawazisha. Anajua mahali pa kukimbilia, anajua mahali pa salama. Asante kwa ajili ya salama yako Yesu. Baba, mapenzi yako yafanyike ndani yetu, tufundishe na kuyashika, kukumbuka na kuyatenda. Hivyo Mungu, tutafanikiwa katika njia tunayoendea. Na mwaka huu ni mwaka wa kufanikishwa na wewe. Tunaona matunda. Kanisa lako nalipanua na kulizidisha. Watoto wako na wabariki baraka za ajabu na watajirisha na utajiri na udumu unaotoka kwako. Asante kwa mchungaji, wazee wa kanisa, wakuu wa idara na kanisa lako kwa ujumla. Mungu, endelea kuliinua. Utukufu na heshima vina wewe. Tunaondoka Bwana, umetubariki. Watoto wetu wanaenda mashuleni, uwe mwalimu kwao.